Ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana tuhabarishane kile tu ambacho kimetokea huko kunako viwanja vya michezo vya nyumbani hapa, yani vya kitaifa. Na kubwa zaidi tu ni kuendelea kukusisitiza na kukuomba kwamba kama bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, leo nataka niguse story kutoka Msimbazi. Simba kupitia kwenye Instagram account yao wameweza kuposti picha ambayo unaitazama hapo juu, na lengo kubwa pia la kukusogezea updating hii ni kwamba kuna mashaka kwamba huenda ikawa kocha wanaweza kuachana naye ama la, kwa sababu taarifa ambayo waliweza kuitoa ni kwamba Roberto ambaye ndiye kocha wao mkuu aliyeweza kumtangaza siku chache zilizopita, walisema kwamba amekwenda kwao Brazili kwa ajili ya kutatua matatizo yake ya kifamilia, wengine wakisema ni kuhusiana na passport na vitu kama hivyo. Sasa bado wa mashabiki wa Simba wanajiuliza itachukua muda gani mpaka anarejea au ndio tayari ashapewa mkono wa kwaheri. Basi nasi Bona TV tukaamua sio vibaya kukuletea hii. Basi Simba kupitia kwenye Instagram account yao wameweza kuposti picha ambayo unaitazama hapo juu, na wakasema hivi: tumesubiri sana, hatimaye amefika. Wakasema unadhani ni nani leo saa 7 mchana kwenye Simba app? Nadhani kila kitu kitakuwa kiko hapo. Waka hashtag nguvumoja kama ambavyo wanaweza kuitumia, na hivyo ndo mambo jinsi yalivyo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi pia, nikijaribu pia kupitia komenti za watu ambao wamejibu swali hilo ambalo limeulizwa pale kwenye ile page, wanasema kocha wa viungo. Mwingine anasema huyu anasema Jafari Kubeja anasema itakuwa ni CEO labda, lakini yule wa kwanza ni Meshak anasema ni kocha wa viungo huyo. Mwingine huyu naye haya, utani ni mwingi sana, sawa. Wengine wanasema huenda ikawa akawa ni mkurugenzi mkuu anakuja. Wengine wanasema nguvumoja. Sawa, mambo ni mengi. Watu wanasema comment ni nyingi kwa kweli, wengi wakikomenti kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kupostiwa hapo. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe mpaka sasa Simba wanakuwa na makocha wanne ambaye ni kocha mkuu Loviaro Roberto ama Robertinho, lakini pia kuna Suleiman Matola, alafu kuna Juma Mgunda, lakini pia na Saleh kocha yule wa viungo pia ambaye pia naye walimtangaza baada ya Roberto waliweza kumtangaza, ambaye wenyewe wanamuita Selami. Selami, moja kati ya makocha ambao unaambiwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone saa 7 kuna kitu gani ambacho kinaweza kutokea hapo Msimbazi. Huenda ikawa bwana, unajua kidogo changamoto ni nyingi kwenye ligi yetu. Unaweza ukaambiwa Roberto ndo ashapewa mkono kwa heri.